Guinea yaangukia pua. Ni baada ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF imetupilia mbali rufaa ya Guinea dhidi ya Tanzania na hivyo kuipa uhakika Taifa Stars kushiriki fainali za mataifa ya AFCON mwaka 2025 nchini Morocco. Guinea ilikata rufaa hiyo baada ya mchezo namba 143 wa kuwania kufuzu AFCON baina yao na Tanzania uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Novemba 19, 2024, ikiitaka kamati ya nidhamu ya CAF kuiondoa Tanzania katika fainali za AFCON 2025 wakidai ilifanyika kosa la kufoji kinyume na kanuni. Kwa mujibu wa rufaa hiyo, Guinea ilidai kuwa mchezaji Ibrahim Ame wa Tanzania aliingia katika kipindi cha pili kwenye mechi hiyo ambapo Tanzania iliibuka na ushindi wa bao 2-0. Alikuwa na namba tofauti ya kwenye jezi kulingana iliyokuwa kwenye orodha ya wachezaji ambayo ilihitajika kutumika katika mechi hiyo. Guinea waliomba kamati ya nidhamu ya CAF kuitengua Tanzania na kisha nafasi hiyo ya kucheza AFCON 2025 wapewe wao. Hata hivyo, kamati ya nidhamu ya CAF iliyotoa tiketi Disemba 19 mwaka huu imeamua kuwa matokeo ya mchezo huo yabaki kama ilivyo na Tanzania ibaki na haki ya kushiriki AFCON 2025. Taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu la Guinea Feguifoot leo imeeleza kuwa rufaa yao imeangukia pua. Kamati ya nidhamu ya CAF imekubali kwamba uhifadhi wa ushahidi uliofanya shirikisho la soka la Guinea wakati wa mechi namba 143 Tanzania na Guinea unakubalika katika fomu. Hata hivyo, umekataliwa kwa vile hakuna hoja ya msingi. Mapema baada ya kusambaa kwa taarifa za Guinea kukataa rufaa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF liliwatoa wasiwasi wa Tanzania kwa ufafanuzi kuwa taratibu zote zilifuatwa katika kumtumia Ibrahim Ame kwenye mchezo huo. Na shirikisho la miguu la Tanzania lisema hivi: limeshangazwa na taarifa zilizosambaa mitandaoni kuhusu uhalali wa mchezaji Mohamed Ame kucheza timu ya taifa, yaani Taifa Stars. Tunapenda kufahamisha umma kuwa Ame ni miongoni mwa wachezaji 23 waliokuwa wameorodheshwa kwa ajili ya mechi hiyo dhidi ya Guinea. Kabla ya mechi hiyo, wachezaji wa Taifa Stars walikaguliwa na timu pinzani pamoja na kamishna ambao wanaruhusiwa kucheza mpira. Mechi hiyo ya mchujo wa AFCON ilichezwa Dar es Salaam ambapo Taifa Stars ilishinda bao 1-0 hivyo kufuzu kucheza fainali. TFF haina taarifa yoyote kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa ushiriki wa Ame katika mechi kwamba haukuwa halali. Hivyo hivyo taarifa hizo za mitandao ya kijamii isiwazuie Watanzania kuendelea kushangilia ushindi kwa Taifa Stars. Na tunaomba ulike, ucomment and ushare and notification ili habari zote ziweze kufikia. Hii ni Bongo Matukio.